Hey jamani, nimeshakwambia kitumbua sio kitu cha kukunyima. Cha msingi tu tafuta mahali pa kwenda, sio hapa njiani jamani. Si unajua nimeolewa.
Sara, kitendo cha kuniacha na ukaolewa na mwanaume mwingine ina maana kwamba mimi na wewe tumekuwa maadui? Sasa hivi ukinipita hutaki hata kunisalimia jamani.
Lakini we mwanaume, si nilikwambia ujifunze kukubaliana na matokeo?
Okay, Sara, kiukweli mimi nakuelewa, lakini kitendo cha kuolewa na mwanaume mwingine isiwe sababu ya kuto kunisalimia. Tukikutana basi ukiniambia hata mambo inatosha, hata ukisema habari za saizi inatosha.
Kwani wewe unahitaji kitu gani kutoka kwangu we mwanaume? Si nilikwambia kwamba tumeshaachana na unatakiwa kukubaliana na matokeo?
Okay, Sara, najua kwamba siwezi kubadilisha maamuzi yako kwa sababu sasa hivi tayari umeshaolewa, una mume wako, lakini ningeomba dakika moja tu nikwambie kitu, kisha nitakuacha na maisha yako.
Ehe, lupuka cha maana na kusikiliza, na sina muda wa kupoteza hapa. Kumbuka mimi ni mke wa mtu.
Oho, hapo mwenzio ndo unaniua sasa. Taratibu mama, taratibu. Yaani kitu kilichonivutia kwako ni huo ukali wako. Yaani ukiongea kwa sauti ya juu juu unanikumbusha mbali sana. Nakumbuka siku ya kwanza tulivyokutana mimi na wewe, ilikuwa ni hapa hapa. Najua unakumbuka vizuri. Nakumbuka ukiwa unaniambia maneno matamu kuwa hakuna mwanamume atakayechukua nafasi yangu ndani ya moyo wako. Nakumbuka ukiwa unaniambia ni bora moyo wako ufe ganzi kuliko kuona penzi letu limekufa. Yaani nimemisi mambo mengi sana mpenzi wangu, eti mpenzi wangu. Sara, kiukweli ijapokuwa umeolewa lakini mimi bado nakupenda.
He, lakini we mwanaume mbona kama hukui? Mambo ya utotoni tena ya kazi gani sasa hivi?
Okay, Sara, lakini jaribu kukumbuka agano letu. Kumbuka tulikubaliana kwamba mimi na wewe hatutagusana mpaka pale tutakapooana. Kumbuka tulikutana mimi na wewe tukiwa wote mabikra, eti mabikra tena. Kumbuka uliniambia kwamba bikra yako hautampa mwanaume mwingine. Hebu jaribu kukumbuka ni mangapi niliyoyafanya. Nilikulipia ada ya shule ijapokuwa mimi sikusoma. Nilijaribu kukupatia kila ulichokuwa unakihitaji na huu umaskini wangu. Lakini kwa sasa mwenzangu kitumbua amempelekea mwanaume mwingine, na sasa ukinipita hutaki hata kunisalimia. Jamani, kwa hiyo tunatakiwa kuishi hivyo?
Basi nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Najua kwamba nilikukosea sana, niliuvunja moyo wako, lakini naomba unisamehe tu.
Okay. Basi mi sina neno hapo. Sina neno ijapokuwa kitumbua nimeshanyimwa.
Hey, jamani Selemani, kwani kitumbua nacho ni kitu cha kumnyima mtu? Ni bora nikunyime vitu vingine, lakini sio kitumbua.
Oho, mambo si ndo hayo sasa. Si unajua kitumbua hata kama kimelala bado kitamu. Basi fanya hivyo, utamu ambao sikuupata mwanzoni, basi leo nikapashe kidogo. Si unajua tena, kumbuka mwanzoni haukunihonjesha hata siku moja ujue. Do.
Hey, jamani, nimeshakwambia kitumbua sio kitu cha kukunyima. Cha msingi tu tafuta mahali pa kwenda, sio hapa njiani jamani. Si unajua nimeolewa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.